Tuna mafanikio ya mahakamani. Kama tunavyojua, kuna ukatili unaendelea kwenye jamii kama kulawiti na kubaka. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali katika kesi 15 ambazo tulizifikisha mahakamani za kubaka na kulawiti, na nyingi zimepata mafanikio. Kuna watu wamefungwa miaka 30, lakini pia kuna watu wamefungwa kifungo cha nje. Hao waliofungwa vifungo vya nje pamoja na kwamba walibaka au kulawiti ni wale juveniles ambao wana miaka chini ya 18. Hawa hawafungwi jela, wanapewa vifungo vya nje. Kwa hiyo ukiangalia hii taarifa, kwa mfano, kuna mtu anaitwa Boniface Aluswili. Huyu alimbaka mtoto wake wa kumzaa na tulipomfikisha mahakamani alifungwa miaka 30. Lakini ukiangalia huyu Ibrahim Festo amefungwa kifungo cha nje na kulipa fidia shilingi 100,000. Ina maana huyu umri wake ni chini ya miaka 18. Lakini hawa wote taarifa hiyo mnayo hapo, kuna watu kama 10 wamefungwa vifungo vya miaka 30 na wengine kifungo cha maisha jela. Mkoa wa Songwe kwamba wananchi waendelee kutupa taarifa hasa za ukatili majumbani, mashuleni. Sisi tutazifanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunasimamia hizo kesi zipate mafanikio. Lakini pia tunawaonya wale wenye tabia za uhalifu waache, kwa sababu polisi tutaendelea kuwasaka na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.